Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Mapema tu.
Tulitanguliza vijana wakafute kiti, tumerudi kwenye kiti chetu. Kazi nzuri wameifanya, walikaa kwa masaa machache, tuko kileleni kama kawaida. Mnyama na unguruma.
Mlitanguliza
Matusi si wanaume wa dazi. Christina nadhani jana kashuhudia mnyama nini anakitaka. Tulivyoambia ubaya ubwela tunamaanisha. Leo hii watu wanatapatapa kutaka kulaumu watu, lakini ukweli unajulikana kwamba hauwezi ukamchukua Israeli Mwenda ambaye alikuwa msaidizi wa Kapombe anakaa benchi ukafanya kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Wamekwama Yanga. Yanga wamekwama. Wamekwama, wasitafute kurukaruka, waambie ukweli viongozi wao. Dube hakuwa na maajabu yote Azamu, zaidi ya miaka mingapi amecheza pale, hana cha maana. Leo ukamchukue mtu ufanye kuwa tegemeo. Sisi tunamalizana na chama tunasema utumishi mwema, wamchukue wakakae naye, wanakaa nao pale. Nini wanafanya? Sisi tumeondoa kina Baleke kwa sababu Simba ilikuwa haiko kwenye performance nzuri. Unachukua wachezaji wale wewe ndio ukafanya kikosi chako cha kuchezesha timu. Leo hii wanakuja kulaumu watu. Wamekwama Yanga. Bado milio haijatoka. Mimi nasema milio bado haijatoka. Wamuulize Christina kilichomkuta nyumbani kwao kwa Tabora, kala goli tatu, tumewalipia madeni. Tumelipa deni la Azamu, tumelipa deni la Yanga. Wanaume dawa wako imara.
Mfupa uliomshindwa kuutafuna Young Africans ukamshindwa na Azam, mnyama mmeuweza?
Tumemaliza biashara, anasema Simba hali mzoga, Simba anawinda, ndio maana akapewa sifa ya kuwa mnyama. Yaani mnyama anawinda kilicho bora, huwezi kukutana na mzoga. Sisi sio chura wa jangwani ambao wanakaa na feri. Unakuwaje yani mtu from nowhere foreign anatoka mkoani aje akubabaisha Dar es Salaam? Yaani mtu atoke mkoani aje anielekeze mimi Dar es Salaam nipitie wapi niingie wapi? Yanga wametia aibu. Walikuwa wanatudhalilisha, ila Dar es Salaam iko salama kupitia mnyama. Dar es Salaam iko salama kama ambavyo nchi iko salama, mnyama yuko robo finali na Dar es Salaam iko salama. Tabora hawezi kuwikaweka, tawababaisha hao chura, mnyama anawinda. Mnyama katoa macho, Tabora hawezi kutubabaisha. Nyumbani kwake tumekula goli tatu na pointi tatu, tupo kileleni safi.
Unataka kuzungumza ya kwamba timu zote za Dar es Salaam sio bora kwa maana ya Yanga, Azam na KMC ambazo zilishindwa kumtafuna Tabora na kula nyuki wa asali?
Ule ndo uwezo wao, ndo uwezo wao ulipoishia, ndo matokeo waliyopata. Walipata matokeo kulingana na uwezo wao. Timu ya Yanga imechoka, ndio maana nawaambia huwezi kuchukua wachezaji ambao Simba miaka mitatu si tumefeli, tukasema wachezaji tutoe, tulete watu wengine. Wewe mtu aliotoa, niliongea toka mwanzo, maisha hayafanani. Leo mimi naweza nikatoa furniture zangu leo ukapeleka, zinadhani zinauzwa barabarani, sina unapita vitanda vibovu nini vinauzwa barabarani, na kuna wengine anaenda kununua, anaanza maisha. Kwa hiyo Yanga waliamua kuchagua maisha hayo kwamba akachukue sisi spare tulizotoa. Hata mtu anaenda leo kwenye spare za magari, nipe hata iliyotumika nikafunge. Kwa hiyo sisi tunanunua mpya, wao wananunua used. Ndio maisha yao. Kwa hiyo wana haki ya kupata hicho ambacho walikitarajia. Niliongea toka mwanzo. Chama nenda kachukue mafao kwa sababu muda unatosha. Tunakuheshimu kiwango kikubwa, muda unatosha, acha kachukue mafao. Wana watu ambao wameenda pale wastaafu wanachukua mafao. Una Mkude kwenye benchi mstaafu anachukua mafao, una Chama anachukua mafao. Hata Israel Mwenda naye amemsogeza. Nimekwambia Israel Mwenda alikuwa msaidizi wa Kapombe. Kapombe bado anawaka. Leo hii kama kikosi cha kwanza Israeli hakuwa na uhakika wa namba. Wewe unamchukua leo ndio ukamfanye beki wako tegemeo. Umekwama. Wamekwama, ndio ukweli ulivyo.
Kwa hiyo siku ya jana mlikuwa msubiri masaa yafike, Young Africans kama status waliweka vile.
Ndio maana tunasema tunawashukuru. Walitusafishia kiti, tumeenda kukaa pale kileleni kama kawaida. Wao walisema wanaongoza ligi. Ongoza sisi ndio tayari hatuwezi kuchukua, wakikaa washuki. Lakini tuliwaambia Tabora, hata Tabora sisi tukupeleka. Nampongeza Christina Mwagala, amefanya kazi yake perfect sana. Amehamasisha, uwanja umejaa, tumewachia hela ila tumeondoka na pointi. Mnyama anataka jambo lake, hakuna masiala namna hiyo. Kila mtu anajua, ndio maana nasema ukweli wanaujua, ila muda mwingine waga wakiwa kwenye mic kina Nasolo wanataka kuongea kuliko kuongea ukweli. Niliwaambia walisajili usajili wa mihemko. Unamletaje Dube wakati ambao Aziz Ki na kina Pacome wamefanya kazi kubwa? Unamleta Chama, Pacome afanye kazi gani? Kwa mwisho wa siku unasajili kwa ajili unajua unamkomoa mtu. Unakusanya krimu, kusanya krimu, huwezi kujua target lengo liko wapi. Chama za kila kitu, ana tamaa gani pale alipo Chama? Ni tajiri kwao, anawaza magari. Ndio maana muda mwingine akihojiwa anasema hata muda mwingine kukaa kambini si namna gani, tayari ni tajiri, hana njaa ya mafanikio. Kwao wao wenyewe Yanga wamejikaba, wasimtafute mchawi, wasimame kwenye ukweli. Akina Nasolo wasipoongea kuisaidia Yanga wanafeli. Utawalaumu marefa, refa anakosa gani? Kama wewe kwenye box unapiga bunda, refa asiweke tuta. Eti akiweka tuta ataiogopa Yanga? Wao walipewa tuta juzi na Kagera, nini kimetokea? Sio penalti ile wamepewa. Kwao zisije hadithi za kujificha. Wadili na injinia alichokifanya amefeli.
Wanasema hivi Leonel Ateba Mbida magoli 7 lakini magoli 4 ya penalti.
Penati haziji, yani penati kama uchezi huwezi kupewa penati. Kama uingii kwenye boksi huwezi kupewa penati. Penati zinakuja kwa sababu Simba inashambulia. Simba ni hatari brother. Muone Mpanzu amekuja pale mbele ameleta kitu cha hatari mno. Tabora wenyewe wako pale. Kama wenyewe Tabora walalamiki, unalalamika wewe ambaye uko nje. Aliyecheza yeye hajalalamika, anakupongeza. Anamaliza mechi anampa mtu mkono. Good luck, kazi nzuri, anampongeza mtu. Leo wewe ulioko pembeni unatoa milio. Mimi nasema milio bado. Dawa haijaingia, watatoa sana milio kina Nasolo. Na wasipowaambia ukweli, Simba itawatesa sana.
Lau.
Mimi nataka
Msimu umeanza, umemfunga mnyama. Leo hii mnyama kafungwa na Yanga lakini yuko kileleni. Wao wawaze na swala la kumfunga Simba. Kayoko anatembea na baibui mtaani, hawasemi leo na kulaumu mrefu. Na mrefu kwa sababu gani? Hajapigwa bunda Mpanzu. Mpanzu kapigwa kiatu pale. Kama tuta na wao juzi walipewa, wamefanya nini? Yaani kama penalty ni rahisi, wao tayari washakosa karibu penalty mbili. Si ni wao au sio penalty zile?
Mtu mmoja.
Penalty mbili watakosa kwenye ligi na wamepewa, unamlaumu nini? Mpira uko sehemu ya wazi, mpira uko yani uko sehemu ya wazi. Na mpira ni mchakato. Ukifeli kwenye mchakato usije ukalaumu baadaye. Haya wanayolaumu Yanga wameanza kufeli mwanzo wa msimu. Unamleta Dube hana jipya, uje yani wewe uje umtengeneze. Huwezi kumtengeneza mtu katikati ya shughuli. Sisi tunasema tunajenga kitu, akina huwa wana njaa. Akina huwa wana hamu ya mafanikio. Na profile ya timu inawaambia Simba club bin club anataka nini? Anataka robo, tunaitafuta nusu.
Kwani Dube hana njaa?
Dube alikuwa na jipya. Azam anamtimizia kila kitu maisha mpaka Iliza wamenunua na maza ile Iliza hata bora hata ibebe abiria. Azam wamefanya kila kitu, wamefanya kila kitu kwenye uwekezaji. Hamna cha maana anayofanya Dube. Leo tunamchukua wewe aje ndio akubebe wewe. Waongee ukweli mashabiki wa Yanga, waambiane ukweli. Propaganda wanazowekeza kutaka kuhamasisha kuongea mabaya kuhusu Simba, wakubali ubora wa Simba. Kama wachambuzi wenyewe wamechutama. Wachambuzi walikaa kwenye mic wakaongea ongea, lakini zile hela zimewatapikia. Sasa hivi wanaongea mnyama ni hatari.
Mimi nataka tuzungumze kitu kimoja Rau. Miongoni mwa interview ambazo alifanya Clatous Chota Chama alisema ya kwamba kama itatokea Simba watampa nafasi ya kurejea ndipo atakapokwenda kustaafu na kuhakikisha kwamba Simba ndo anaenda kumalizia mpira wake. Wana Simba, kutokana na kauli hiyo mnasemaje?
Sisi ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira, na vile vile unaangalia kama mchezaji anahitaji maisha. Baada ya kucheza na wewe unafurahi unapata matokeo, lakini bado ana maisha yake na watu nyuma wanaomtegemea. Kama unaona Feitoto alifanya nini? Aliamua unamlipa milioni 4 Feitoto anakuambia na watu wananitegemea, bora nikae nyumbani hata nilime au nikavue samaki, kwa sababu unaangalia maisha. Kweli wewe unafurahi kwa sababu ya performance, anakupa matokeo, lakini nyuma watu amebeba watu wengi. Yeye ndio future ya maisha ya familia yake. Kwa hiyo sio yeye wa kwanza. Mimi nasema kama si watu wa Simba, mimi sina shida. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumwambia aondoke. Kama amejua nini kinachofanyika na akija aje afanye kazi, tunamruhusu kuondoka. Alienda Kaseja, kachukua mafao yake, karudi Msimbazi. Alienda Emmanuel Okwi, kachukua mafao yake, karudi Msimbazi. Nini Chama? Chama anaheshima Simba, Chama na haki zake. Kwa hiyo kama anaamua kurudi, viongozi wakiona inafaa, arudi tu mtoto nyumbani, keshachukua mafao yake, basi arudi afanye kazi.
Lau umemuona Kagoma?
Mchezaji halali wa Yanga sema kwenye makaratasi ila anacheza Simba.
Sasa
Mchezaji wa Yanga kwenye makaratasi waliimba kumekucha kucha kucha, wakapepea na makaratasi. Mwamba yule pale.
Rudia tena.
Mwamba yule pale. Sasa kumekucha kucha kucha, akatendeza na vidole kwenye makaratasi, akatuonyesha makaratasi kwamba mchezaji wao halali. Hadisi ni jambo lingine, ile ni mali, ile ni dhahabu ya Tanzania. Kwa hiyo unatarajia kupata kiungo ambaye sasa hivi Tanzania tunajivunia. Unaposema walau una mchezaji wa kizawa anatoka jasho, ndio tunavyotaka kwa vile Kagoma yuko pale kati ameituliza Simba. Unaona mtu mzima pale Ngoma anataka hata tu kule mbele, hana wasiwasi kwa sababu difu imeshiba, yani difu ndani imeshiba, kwa hata gari kutembea inatembea bila wasiwasi. Safi sana, good performance.
Lau mtu mzembe anaweza akakuofa kitu. Kwa hiyo unavyoamini mzembe anaweza akakuofa kitu? Kabla sijakuuliza swali.
Mtu mzembe hawezi kukuofa kitu.
Elie Mpanzu ni kama mzembe hivi, lakini ukimpelekea kwenye shughuli zake ni wa moto kweli kweli.
Wewe katika mtazamo ambao unatazama wewe unaweza ukasema ni mzembe kwa sababu Yani technical ya mpira tunatazama tofauti.
nje ya uwanja.
Yani unahitaji uone si kampiga mtu chenga, si kamvunja mtu nyonga, lakini unaangalia kiufundi. Hata huwa watu wanasema labda ni mzembe, lakini kwa sababu ya mpira ulivyo haufanani. Unaweza kusema mzembe, lakini kwenye utendaji wa timu alikuwepo Mesut Ozil. Ozil nadhani unaweza kusema muda mwingine kama wewe ni kocha unaweza kusema usimpange, lakini unaangalia uwanjani ni mtu hatari kuliko wewe unavyompiga. Pale Chelsea tuna mtu mmoja anaitwa Cole Palmer. Yaani huwezi kumdhania jinsi alivyo kwamba mpira wake sio wa ngungungungu wa kupigana msina, hapana, lakini anavyofanya ni vitu vya hatari ambavyo wewe hukutarajia. Kwa hiyo Mpanzu ambacho watu wanatarajia na ambacho watu wanasema, acha waendelee kusema. Goli mbili jana zinatokana na yeye mwenyewe, Simba inashinda goli tatu. Kwa hiyo wao wanachotaka kusukumana si kupigana viwiko, Mpanzu huwezi kumkuta huko. Anateleza kama kambale, mwisho anapenya kwenye nyavu, tuondoke, Simba yuko pale.
Usajili wao bado haujaanza kucheza hata mchezo mmoja. Sijajua bado hajaingia kwenye mfumo.
Na ndio maana mpaka sasa hivi umeona mwanzo alikuwa anasema amejenga project kupitia Aziz Ki. Ni kwamba tayari ameshakwama. Yaani kila mara sasa hivi wanawaza kusajili. Fadlu Davids kaambia uongozi, dirisha dogo sina haja ya usajili, nataka kutumia kwanza hao ili mwisho wa msimu nikiamua natoa hiki najua kwa hiyo kimetumika, hakistahili kuwepo. Wao wanahangaika na usajili sasa hivi. Unaona juzi Morocco anakuambia sasa hivi anataka auze Aziz Ki, anataka amuuze Nani Mzize kwamba tayari ameshaonekana alichokifanya ni hasi. Kama leo unatafutiwa watu wanataka wamnunue Aziz Ki, unajifanya unamrundikia hela, umemrundikia hela, unamtembeza na vingola, unafanya wamefeli. Akina Nasoro hawezi kuyaongea, lakini sisi tutawaambia. Na Aziz Ki alikuwa analetwa na vingola, wanatangulia wenzake, anakuja. Kwa hata muunganiko kwenye timu hawezi kuwepo. Ukikusanya mastaa ukataka kuwahudumia sana, timu inatakiwa umoja, timu inatakiwa kuwa pamoja. Unaona Simba wanavyocheza, spirit ni moja, goli inapatikana, aliyoko benchi anafurahi, aliyeanza na aliyoko nje wote wako happy. Lakini namna ile pale Yanga ubinafsi, kila mtu anajifikiria yeye. Unamleta Chama, Pacome yuko pale, hawezi kumfurahia Chama kwa sababu anajua ananyang'anywa ufalme. Leo hii yeye Pacome katangulia kwenye gari, anakuja nani Aziz Ki na Kingola huko, unambeba na Nisani na msafara mwingine, atajisikiaje? Kwa hawana umoja, waongee ukweli kuhusu timu yao. Hizi zote ni mbambamba, wanarukaruka. Ubaya ubwela tulimaanisha.
Wanasema hivi mkutane tarehe 8 mwezi wa 3, mbivu au mbichi itajulikana nani atachukua ubingwa.
Malengo yanatofautiana. Hata mtu kwenye maisha leo akila tasi na wale anajisi maisha kamaliza, lakini mtu mwingine tunatofautiana malengo. Kama wao wanamwaza Simba, sisi tunawaza. Ndio maana leo wamemfunga Simba, Simba anaongoza ligi. Sisi hatuwezi kukaa mawazo tunamfikiria Yanga. Tunafikiria vitu vingine ambavyo mwanzo wa msimu tunawaza uchukue ubingwa, klabu bingwa, shirikisho uende nusu au uchukue kombe. Ndio malengo tulionayo. Sisi malengo hatukufungua uanze kuanza kumfunga Yanga, hapana. Wao wanawaza kumfunga Simba, ndio maana nasema malengo tunatofautiana. Hawapo klabu bingwa, wanawaza kuhusu Simba, hawana mawazo mengine. Simba anawaza kwenda nusu finali shirikisho au kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo tunatofautiana, kila mtu ana malengo yake. Malengo yao wanafly. Ndio maana leo ukipiga nao hadithi, tumekupiga 5, sisi tumeshona 5 na Kaseja kati ya goli. Historia hiyo hawana, wanayo 5 bila, lakini sio hadithi, yani sio kitu cha kukaa tujadili. Kwa hiyo namna hiyo tunatofautiana malengo. Wao malengo yao ni kumfunga Simba, sisi malengo tunatafuta makombe.
Shukrani sana Lau.
Asante sana.